Mkoani Katavi kuna kivutio kingine ambacho ni mji mkongwe wa Karema. Mji huu ni mji mkongwe katika mwambao wa Ziwa Tanganyika mkoani Katavi. Unasimama kama taa ya maarifa kwa wale wenye jitihada za kutafuta elimu ya kihistoria kuhusu utumwa na jitihada za Kanisa Katoliki katika kutokomeza utumwa barani Afrika. Karema ni mji wenye miaka zaidi ya 144 na unapatikana kwa mwendo wa kilomita 120 kutoka manispaa ya Mpanda. Karema ni neno la Kibantu ambalo kule Kongo linatamkwa Kalemi. Maana halisi ya jina hili ni kilema au kiwete au tuseme ulemavu au maumivu. Maana hii yasemekana ni kwa sababu watumwa waliokuwa wakifikishwa eneo hili walikuwa wanatembea kwa taabu sana, wakichechemea kutokana na kuvimba kwa miguu au kuugua kwa miguu kutokana na mwendo mrefu waliokuwa wakitembea, huku wakiwa wamefungwa minyororo na hivyo kufanya mwendo kuwa wa kuchechemea, na hapo ikazaliwa jina Kalemi au Karema. Karema ilianza kutambulika miaka 1879 wakati wa Belgiji wakifanya biashara ya watumwa na kutumia Karema kama kituo kikubwa cha kukusanya watumwa kutoka Kongo na Afrika ya Kati kuwapeleka pwani ya Bahari ya Hindi, yani huko Bagamoyo na Zanzibar, wakipitia Uruila na Tabora. Hili ilikuwa ni eneo la kimkakati la Wabelgiji chini ya himaya ya Mfalme Leopold wa Pili aliyejiimarisha na kufungua Kongo kwa ajili ya kuinufaisha Ulaya. Mwaka 1884 mpaka mwaka 1885, wakati wa lile tukio la mgawanyo wa bara la Afrika, mkutano wa Berlin, eneo la mashariki mwa Ziwa Tanganyika liliwekwa chini ya Wajerumani, na ndipo Mfalme Leopold alipoamua kuelekeza harakati zake za kikoloni katika eneo la Kongo ya chini. Mfalme Leopold alimuomba Kardinali Levergier, mwanzilishi wa shirika la kimisionari la White Fathers, kuchukua nafasi ya mawakala wa Kibelgiji pale Karema, na Kardinali Levergier alikubali, na ndiyo ulikuwa mwanzo wa wamisionari kuingia Karema na kusambaza Ukristo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Mwaka 1890 wamisionari walijenga kanisa la Karema na mwaka 1893 walikamilisha ujenzi wa boma au ngome madhubuti yenye kuta za zege na mawe. Kazi kubwa ya wamishonari ilikuwa ni kuhubiri Injili. Hivyo baada ya Injili kuhubiriwa, watu kubatizwa, wamishonari walianzisha shule ya msingi ili kukomboa fikra sambamba na kuanzisha zahanati ambayo inatumika mpaka leo. Katika harakati za kuwakomboa watumwa, mwaka 1889 wamisionari walifanikiwa kumkomboa Atman, mzaliwa wa Sudani na aliyekamatwa utumwa akiwa na miaka 10, ambaye baadaye alikuja kuwa daktari maarufu. Walimnunua katika soko la watumwa kule Algeria. Walimsomesha na kisha walimpeleka chuo cha Malta kusomea udaktari, na mwaka 1889 akiwa na umri wa miaka 23, Adrian Atman aliingia Karema kwa lengo la kuwa chachu ya kueneza dini akiwa daktari na katekista. Kwa zaidi ya miaka 66, Daktari Atman aliwahudumia wagonjwa, aliwafundisha wauguzi na kuokoa maisha ya watu. Kama daktari aliweza kuchanganya dawa za kizungu na za mitishamba kama sehemu ya tiba kwa wagonjwa mbalimbali. Alijitoa kwa moyo kuwahudumia wagonjwa usiku na mchana, wakati wa baridi au joto. Katika kazi yake ya ukatekista alifundisha katekisimu hata kwa waliofika kwa ajili ya matibabu na waliowasindikiza. Pia alifundisha ukatekista vijana. Kwa heshima ya Dr. Adrian Atman, watawa wa shirika la Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, yani MMMA, wamejenga zahanati inayoitwa Dr. Atman Dispensary Karema. Daktari Atman alimuoa Agnes wa Nsahira, binti wa Mtemi Mwami Mrundi ambaye alikuwa mtemi wa Wabende, na walipata mtoto mmoja aliyeitwa Joseph Atman ambaye baadaye alipata upadre mwaka 1923 akiwa ni miongoni mwa mapadre wa kwanza wenyeji wa vikaeli ya Tanganyika huko Karema. Kaburi lake liko pembeni mwa kaburi la baba yake katika makaburi yanayopatikana hapo Mission Karema. Shule iliyojengwa ilitumika kama seminari ndogo ambayo kwa sasa inatumika kama chuo cha katekesi cha Balikuddembe ambako walimu wa dini makatekista kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo Katoliki la Mpanda wanapata mafunzo ya ukatekista na udini kwa ujumla. Yasadikika kuwa viongozi na watu wengine mashuhuri ndani na nje ya nchi waliosoma hapo, mmoja wao akiwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mpaka sasa kanisa la Karema lenye umri wa zaidi ya miaka 133, ngome madhubuti zinazozunguka mishoni ya Karema pamoja na hospitali zilizojengwa wakati huo bado zinaonekana na kutumika. Tutazame mji mwingine wa kihistoria.